Mimi kama mbunge mwakilishi wa kina mama naomba utukubalie kuanzia leo tukuite Mheshimiwa RC Mtanda Chacha. Tunasema tumuite Chacha kwa sababu unapokuwa kiongozi unatakiwa ukubali kuwa mdogo kuliko wote. Ni RC asiyekaa ofisini, ni RC asiyekikalia kiti chake. Sijui tangia amekuja amekikalia kiti chake mara ngapi. Sisi wote ni mashuhuda. Mheshimiwa RC, sio hawa akina mama wote wana zile simu za kisasa. Kuna wengine wakuoni kwenye mitandao lakini wanakuona live. Ndio maana umefika hapo wamekushangilia kuliko hata sisi wabunge. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tunaamini sasa Mungu ametupa RC ambaye ni tuzo yetu mkoa wa Mara. Tutashirikiana na wewe, tutakutunza kwa juhudi zote, kwa maarifa, lakini tutakupa ushirikiano wa kutosha kwa sababu unachotufanyia ni zaidi ya utumishi. Na tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana. Kawaida mkoa wa Mara watu tunakaa muda kidogo tu na ma-RC unasikia tunalalamika. Lakini Mheshimiwa Rais, mama yangu kipenzi Chifu Hangaya, nakuomba na kukusii, huyu mkuu wa mkoa tuachie, tuachie na tuweza Mara. Tuachie. Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa, hatutashangaa tukisikia umegonga hodi saa 8 za usiku pale unaposikia mwizi kapiga nyumba Fatuma. Kwa sababu wewe tunakuona asubuhi, mchana na usiku. Kitu tunachoshangaa ni kwamba ukondi, lakini tunajua ni kwa sababu tuna ugali wa mtama. Mwenyezi Mungu akubariki.
Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa viti maalum, nawapongezeni wabunge wote wawili wa mkoa huu wanawake kwa kazi nzuri mnayoifanya. Nimekuwa nikifuatilia kazi zako Agnes Marwa, ninaziona kwenye jamii, lakini pia mbunge mwenzio Gati ninaziona kazi zake. Kwa hiyo wanawake wa mkoa wa Mara hawakufanya makosa kuwapeni dhamana. Rais Samia oye! Upo usemi unaosema adui wa mwanamke ni mwanamke.
Mwenzie siku hizi ni hakuna.
Sasa ni lazima tuachane na usemi wa namna hiyo. Ni msemo ambao una nia ya kuwafanya wanawake wasiwe kitu kimoja. Adui wa mwanamke hawezi kuwa mwanamke mwenzake. Kwa hiyo wanawake, nitoe wito, kwanza kupendana, pili kuaminiana, lakini tatu kushirikiana. Lakini pia muelewe na mkae mkijua kwamba kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 25, Rais Samia anawategemeeni nyinyi wanawake. Wanaombeza rais achaneni nao, hawana kazi ya kufanya. Juzi niliona kwenye mtandao niliposema rais amefanya mambo mengi mkoa wa Mara, kijana mmoja akasema hawa wakuu wa mikoa wa hovyo kabisa, wanamsifu rais sio fedha zake. Sasa nataka niseme, kama hatutomsifu rais tumsifu nani? Lazima tumpe sifa yake au tumpe maua yake, kwa sababu hii ni serikali yake. Serikali ya awamu ya kwanza tuliisifu, serikali ya awamu ya pili ikapewa sifa, serikali ya awamu ya tatu hali kadhalika, serikali ya awamu ya nne, awamu ya tano, na sasa mama anastahili kupewa sifa zake. Lakini nataka niseme na wananchi wa Mara wanielewe, hatumsifu Rais Samia kwa sababu ya jinsia yake, tunamsifu Rais Samia kwa sababu ya kazi zake. Rais Samia anatosha. Rais Samia ameiongoza nchi yetu kwa kipindi cha miaka miwili na nusu sasa kuelekea miaka mitatu, tukiwa katika hali ya usalama na miradi ya maendeleo inaendelea kupata fedha na inaendelea kutekelezwa ndani ya mkoa wa Mara. Wakina mama wa mkoa wote wa Mara, hata wale ambao sio wana CCM, utakuwa ni mtu wa ajabu kabisa ukiwa mwanamke wa mkoa wa Mara. Usione jitihada za kumtoa ndoo kichwani mwanamke wa mkoa wa Mara halafu usimuunge mkono Rais Samia. Ukienda hapo Kiabakari hapo tuna mradi wa maji utakao kwenda Kiabakari, Butiama mpaka Bunda, zaidi ya bilioni 96. Serikali ya Rais Samia inaleta fedha. Hata hapa Musoma manispaa hapa tunajiuliza fedha hizi zinakuja, hata ardhi ya kujenga hatuna, tutajenga wapi? Kwa hiyo shida yetu sasa hapa ni ardhi, lakini sio fedha. Mwisho ninawaomba UWT, viongozi na wanachama, tujenge mshikamano ndani ya chama, tuache makundi ambayo hayana nia ya kuimarisha chama bali yana nia ya kubomoa chama. Tuwakatae viongozi ambao hawaunganishi wananchi na wanachama, tukatae viongozi wanaowatumia wakina mama kwa faida yao. Wale wanaoendekeza makundi ya kisiasa Hayana tija ndani ya chama chetu. Tunataka upendo wa wanachama na viongozi. Na sisi tunataka tuwaahidi, mimi mkuu wa mkoa na wakuu wangu wa wilaya, tutashuka kule chini kabisa kwa wananchi kutatua kero zao. Kwa hiyo ninawashukuruni sana, mimi niko tayari na ofisi yangu itachangia kwenye UWT kata hii kwenye hii miradi shilingi 700,000. Tutawasiliana katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na umoja wa kina mama.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00. Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.